Nikasema kwamba hebu jaribu kujiuliza, mama yako mzazi akikuwaza moyoni mwake anajisikiaje? Akakaa tu kwa wale ambao Mungu amewasaidia mama zao bado wapo, akikuwaza moyoni anajisikiaje? Unajua mama yako mzazi akikuwaza, akiwaza fulani anajisikiaje? Kabla hajaongea chochote ndani ya moyo wake anajisikiaje? Anajisikia kujivunia? Anajisikia baraka? Au anasikia kuhuzunika? Jibu utakalolipata lifanyie kazi, kwa sababu jibu unalo. Jibu kila mmoja analo. Utakalolipata naomba ulifanyie kazi. Mama mkwe wako je, akikuwaza anajisikiaje? Anajisikia nimepata mkwe? Ninaongea kwa wale ambao wale wa mama wako wanaishi na wako zao na moyo wa kweli. Si tuache wale ambao ni wasumbufu, na wa kweli na wanampenda yule mtoto kweli ni mkwe. Nasemea huyo binti wa hivyo, mama mkwe wako akikuwaza, yule mama mkwe wa kweli ambaye anaishi na wewe kama mtoto wake, anajisikiaje? Anafurahia mwanae kupata mke? Anasikitika? Anapata huzuni? Hata kama hajaongea chochote. Maana mara nyingi wamama wengi anaweza akaudhiwa sana na mtoto wake, anajizuia asije akaongea kitu kibaya kwa mtoto, lakini Mungu anaona ile huzuni. Mama hana shida kwa sababu hapendi upate shida, lakini Mungu anaona. Yaani akiwaza anajisikiaje? Anajisikia vizuri kukuleta duniani, au atahuzunika ajizuie tu moyoni? Basi bwana, ndo mwanangu mbaya mbaya. Kwa hiyo kila mmoja ana assignment yake kwa mwanamke wake aliyemleta hapa duniani ambaye ni mama yako. Mwanamke pekee ndiye aliyehatarisha maisha yake kwa ajili yako, uwe mwanaume uwe mwanamke. Mwanamke pekee ndiye alihatarisha maisha yake kwa ajili yako. Ninarudia, mheshimu mwanamke. Nikasema kwenye tunda la Roho la upendo, mtu mwenye upendo hana ubinafsi. Mwanamke mwenye upendo hufanya vitu kwa faida ya familia yake, hafanyi vitu kwa ajili yake mwenyewe. Na kama huko wa namna hiyo, kuanzia leo ubadilike. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Abigail. Huyu aliolewa na mwanaume mkatili sana anaitwa Nabali. Nilipokuwa nasoma hii ya kwamba itafutie mambo yake, Nabali alipishana na Daudi. Alipopishana na Daudi, habari zikafika kwa huyu mwanamke. Daudi alikuwa amepanga kuja kuua ile familia, lakini huyu mwanamke aliposikia hizo taarifa, na hiyo familia ilikuwa inakuja kuuliwa, ilikuwa inakuja kuuliwa wanaume, ina maana yeye angekuwa amepona, angesema hajali, lakini kwa sababu sio binafsi, huyu mwanamke alipaki vitu akakimbia akatangulia kabla Daudi hajaja kuangamiza ile familia. Kama ingekuwa ni binafsi, ile familia yote ingeangamizwa. Angeweza kusema si anakuja kuoa wanaume kwa sababu kuna mtu alikuja kumpa hiyo habari, lakini kwa sababu ya kutokuwa binafsi, hatafuti mambo yake, aliweza kusaidia familia ile ikapona. Hili ni pambo, hili liko ndani ya upendo. Upendo umebeba vitu vingi sana. Nafikiri ndio maana neno la Mungu linasema lililo kuu ni upendo. Mwanamke mwenye upendo ni mtoaji. Mwanamke mwenye upendo ni mtoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke mwenye upendo ni mtoaji. Utoaji ni agizo jamani. Tena kutoa kwa moyo wa kupenda kabisa.
Tena kutoa kitu kizuri ambacho hata wewe unakipenda. Inapotokea unambariki mtu, kitu ambacho unambariki kwacho kiwe kitu ambacho wewe unakipenda na unaweza pia ukakitumia. Amen. Amen. Mwanamke mwenye upendo ni mtoaji kwa moyo wa kupenda kabisa. Sisemei wale ambaye anatoa afa anaenda kusema nimempa kitu fulani, usimuone vile. Unaona vile alivyoivaa, nimempa mimi, no. Toa kama umetoa kwa Bwana. Furahia mwenzako akipendeza, sio lazima watu wajue. Sio lazima. Kutoka kwenda kupiga panda, msimuone vile nampaga hiki, msimuone vile kaja kwangu amekula, msimuone, no. Sio hiyo. Toa kama umemtolea Mungu, kwa sababu unaowaona hao hapa duniani wanamwakilisha Mungu. Mwanamke mwenye upendo ni mtoaji. Nilikuwa naangalia habari za yule mjane, nikasema utoaji kwa mahesabu ya mbinguni, utoaji ni tofauti na mahesabu ya duniani. Mungu anaangalia moyo wa mtoaji, lakini duniani tunaangalia ametoa kingi kiasi gani. Hebu tuwe na jicho kama la Mungu. Tutoe kwa moyo kwa sababu tunampenda Mungu. Tusitoe ili tuonyeshe tunatoa vitu vingi ili watu waone. Kwenye ile habari ya mwanamke mjane, Yesu alikuwa wakati wanatoa, kuna sehemu alikaa, anasema Yesu, au zamani kulikuwa kuna ua wa wanawake na wanaume. Yesu akakaa kwenye ua ya wanawake akawa anaangalia pale. Sio kwamba walikuwa hawapo wanaotoa pesa nyingi, walikuwepo matajiri kwa sababu walikuwepo toka zamani. Tena kipindi kile walikuwa wanakuja vibaya, wanatoa wanaringa, wanatoa hela zinaonekana, yani wanaonyesha kwamba yani wanazo hela nyingi, wanatoa sadaka hapo, anakuja mtu anatoa, yani ikiwezekana hata moja moja hapo anahesabu mahesabu mabunda mabunda, anahesabu mabunda mabunda hapo ili watu waone niko vizuri. Yesu akaangalia wote, alinyamaza kimya. Wale walikuwa wanaenda kwa mahesabu ya kibinadamu kwamba kwa wingi walioutoa, lakini mahesabu ya mbinguni tofauti. Lakini alipokuja yule mwanamke mjane akatoa senti 2, Yesu mpaka akaongea na wanafunzi, mnamuona yule? Mnamuona yule? Yule ndo ametoa. Kwa sababu Yesu aliangalia mpaka moyoni mwake kwamba yule hajatoa mabaki, ametoa kile alichonacho. Na huo ndo moyo wa utoaji ambao Mungu anautaka. Toa, yani toa, toa kule uvunguni, na usitoe kitu kingine. Usitoe kwa sababu umeambiwa utoe. Toa kwa sababu unampenda Mungu. Usitoe kwa sababu umemwona fulani ametoa. Toa kwa sababu unampenda Mungu. Hiyo sababu ni ya msingi sana. Ukitoa kwa sababu ya watu, huyo anayeangalia moyo, baraka zake hazitakufikia. Toa kwa sababu unampenda Mungu. Na ndio hii roho iliyoko kwa huyu mjane ikamfanya mpaka Yesu aongee. Yesu alishindwa kunyamaza. Sio kwamba hakuona zile hela nyingi, aliziona. Lakini aliona pale kwenye hela nyingi kuna majigambo mengi sana. Majigambo mengi. Na bado akitoka hapo ataongea huko nje. Umetoa leo. Umetoa kiasi gani bwana? Nilikuwa na milioni 2. Nimetoa milioni 10. Yaani leo nani shimo langu limetema, yaani nimetoa. Mungu afurahishwe nalo. Kwa hiyo ukitaka kutoa kitu cha thamani mbele za Mungu, moyo wako uwe safi mbele za Mungu. Toa kwa sababu unampenda Mungu.